Sasa hivi tunapika vijana waje watuongoze. Kwa hiyo nafasi ulioipewa hapo, unaangaliwa huko kwenye tanuri la moto. Tunajua pale kuna madisi, pale kuna wabunge, pale kuna viongozi wa mkoa, pale kuna kila viongozi, lakini we mwenyewe utajipika. Leo hii hatuwezi kuchagua kijana. Kijana yeye kazi yake ni kila siku kumdodosa tu mbunge, mbunge afanyiki. Hapana, hiki chama ni chetu. Akiharibu mbunge umeharibu wewe. Mama Samia leo anafanya kazi kubwa sana. Namshukuru sana, amepata kiongozi mzuri sana. Aliyokuwa anayasema nilitaka kuja kuyasema. Kanifilisi yote, lakini nimeshukuru kwamba kumbe vijana wa Iringa vijijini wako vizuri sana. Mambo yote mnayo. Sasa hivi kilimo kitatubeba. Sisi mikoa tunaotoka kwenye kilimo, hii fursa tusipoitumia hatutoki tena. Kwa sababu kilimo ndio kinachosaidia nchi, lakini kilimo ndio kinacholeta maendeleo, lakini kilimo leo hii tunalima maparachichi, tuna bahati. Yani kila kitu kinalimika. Na sasa hivi serikali inatoa mbegu bure. Sasa hivi mpaka minazi huku tunalima na inakubali huku kwetu. Sasa hivi kuna mbegu ya nini? Ya nini? Ya ngano. Miezi mitatu tu. Na nasikia imeshakuja hapa ya ruzuku. Bure bure. Ni kutafuta tu mashamba. Vijana unganeni. Kuna mambo ya block farm ameshaeleza vizuri sana huko. Lakini tuna mikopo, tunaitumiaje? Unganeni, tengenezeni vikundi. Tena vijana wa CCM, msiwe na ubaguzi. Chama hili kikue, lazima tuwe na vijana wa vyama vingine, vijana ambao hawana vyama. Vijana wa CCM wawe tofauti na vijana wa vyama vingine, ili watu wavutiwe kuja kwenye chama chetu. Leo hii watu watasema CCM wale vijana wahuni tu, wavuta bangi kama vyama vingine tunavyowasema. Tunataka vijana nyinyi muonyeshe dira ya Chama cha Mapinduzi. Kijana wa leo yeye ndio, yani watu wavutiwe kwenda kwenye chama kwa sababu ya kijana tuliye naye. Utaona watu ile nyumba kila siku watoto wanaolewa, wanaoa. Ile nyumba kuna watoto wamepikika. Na sisi tunataka vijana wetu wapikike kwenye Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Samia amekwenda miradi yote imesemwa hapa. Kwenye hospitali, kwenye shule, kwenye kila kitu. Pesa zimekuja za maji, na leo tuna bahati. Kamati ya maji tumepata mwenyekiti kwenye mkoa huu, anatoka kwenye jimbo lenu, na ndio huyu mnaongea naye. Jimbo lote. Sasa hivi tutakosa kweli jamani? Tutakosa cha kusema. Mama yetu ana busara, Mama Samia. Amesema, ametoa uhuru. Unajua mama ni mama. Katoa uhuru wa kusema, wapinzani semeni. Unaona sasa hatujaona hata mtu amesema. Ili sisi tujenge hoja zetu, tuwajibu kwa hoja. Sisi hatupigani, hatufanyi kitu chochote. Tutawajibu kwa 1, 2, 3. Swali lako hili, aya. Lakini mama leo hii vijana ametuheshimisha. Kulikuwa kuna vijana wanaachishwa shule kwa ajili ya mimba. Leo hii ukiacha mimba, yani hatutaki wapate mimba, lakini bahati mbaya wengine wanabakwa, wengine bahati mbaya hawaelewi, maanake pia hata malezi na yenyewe bado tunatakiwa tufanye kazi kubwa. Hawajitambui pale walipo. Lakini leo hii akipata mimba, anarudi tena, anarudi shule, anaendelea na masomo. Lakini jana mama ameongea na vijana wa TAHLISO. Kaongea mambo mazito sana. Nimeshukuru unakuja. Yaani nilikuwa na vijana wa vyuo vikuu. Nimeenda kusema mambo aliyosema jana. Magumu yameongezeka. Certificate, diploma saizi anaweka mkakati, wao wanapewa mikopo. Someni, nyi bado watoto wadogo sana. Someni. Tuna vyuo vya VETA. Someni ili wewe kijana kiongozi uwe dira kwa wale vijana wengine unaowaongoza. Ukitengeneza kikundi cha kijana kinakuwa tofauti na vikundi vingine. Kitavutia na wengine kwa sababu pesa zipo lakini hazirudi kwenye halmashauri. Za kwako zitarudi, utatengeneza msingi mzuri. Sasa hivi ukiwa na mradi wa kilimo unapewa mbegu bure, unalimiwa. Kuna miradi ya umwagiliaji inakuja kila sehemu. Masoko yanatafutwa. Hivi Mungu akupe nini jamani? Ajira unajitafutia mwenyewe. Ajira iko nje nje. Nilipopata nafasi ya kuja kuongea na kushukuru sana, naendelea kukuheshimu sana sana. Mmepata mbunge huyu ni mzuri sana. Nyinyi wenyewe hamjui.
Mimi toka amekuja bungeni, kwa sababu mimi sasa hivi kipindi cha tatu, cha pili, cha tatu hiki. Lakini tumekuwa kwenye kamati moja. Kamati zimetoka lakini tena tumejikuta tuko pamoja. Ndio maana nikampigia debe, acha kakaangu awe mwenyekiti. Mimi niko ni mjumbe, mambo yataendelea. Na shida yetu sisi Iringa leo hii 80% tayari vijijini maji yanapata. Tumepata mwenyekiti wa kamati ya maji. Tutapata zaidi ya 100% hata kabla mwaka hujaisha. Mungu atupe nini? Tumtue mwanamke ndoo kichwani.
Ndiyo.
Tukishatoa ndoo kichwani, sasa vijana ni kazi ya kutafuta pesa. Na pesa ni nini? Tayari mikakati yote iko wazi, ni kuitumia. Lakini bado nawaambia someni. Someni, itakusaidia kwenye kichwa chako, utakuwa kiongozi mzuri, utaongoza vizuri na utatengeneza vitu vyako kila kata. Mimi natamani mimi nikaribisheni kata yote ile amezifanya. Mheshimiwa anajitahidi sana, anakwenda nje anahemea. Hakai mama watu alale. Lakini na miradi tunaiona. Tulivyokuwa kwenye maadhimisho ya CCM tumetembelea hapo mkoani, kuna mambo mazito sana. Hatuhitaji hata kwenda sijui kwa hospitali ya Dodoma wala Dar es Salaam. Kila kitu kiko hapo. Lakini kwenye wilaya zetu, nyinyi mmeshapata hospitali ya wilaya sasa hivi. Mmeshapata chuo cha VETA. Sasa kwa nini watu wasisome? Kaka yangu Kiswaga, lakini mimi ananijua mwenyewe. Wakati wote niko tayari. Ukinipigia simu ndajibu, ukiniandikia message ndajibu, nikaribishwe kwenye kazi. Sitaki umbea, sitaki nini, naambia hapa kuna shughuli ya kina mama, hapa kuna shughuli ya vijana, kuna shughuli ya CCM, nitafanya, nitachangia, nitakwambia kama sina hela nitakwambia saa hizi hali mbaya. Lakini kama ninayo lazima nichangie kazi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hiki chama kimetutoa mbali. Na sisi tulitoka huko huko.